Ebana, jambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Taarifa ambazo watu wengi wanazo hivi sasa ni kwamba Luhaga Mpina ameshinda kesi yake na sasa mahakama imemruhusu Mpina aendelee na kampeni zake kama kawaida. Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram yeye kaandika andiko hili kuhusiana na Luhaga Mpina. Utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Mange Kimambi katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaandika hivi, mimi nanukuu: someni andiko langu la wiki iliyopita. Niliwaambia hii ni The Comedy Show ili kuihalalisha ACT kwa wananchi. Sasa hivi Mpina ataonekana ni mgombea urais wa serious, maana CCM walitaka kumuondoa na ACT itaongeza credibility kwa wananchi wenye upeo mdogo wa kuona mambo kwa kina. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hiko ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi kuhusiana na sakata ambalo linamhusu Mpina kwamba ni kamchezo kamechezwa tu, danganya toto. Ndicho ambacho anamaanisha hapo Mange Kimambi kuhusiana na sakata la Mpina. Lakini katika upande wa Mpina watu wengi wamefurahi sana, na wananchi ama wanachama wa chama cha ACT Wazalendo wamefurahi sana kuhusiana na Luhaga Mpina kuruhusiwa kuendelea na kampeni na kugombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Pia Zitto amezungumza ya kwake. Hivyo mtazamaji wa Bongo Super Media, mgombea mzito anakwenda kukutana na Rais Samia, Luhaga Mpina. Hakika hii ni hatari kweli kweli. Rais Samia pamoja na Mpina wanakwenda kukutana katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.